Ni wewe, mwenye baraka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe, mwenye uwezo ni wewe, mwenye baraka ni wewe. Ai. Sunday ni ibada ya Holy Communion, but it's Wednesday tutakuwa na ibada ile inaitwa ya mazungumzo. Tutaketi chini na tutakuwa tutachukua mahitaji ya kila mmoja pale mlimani. Tazama vile watu walikuwa wanauliza maswali. Ndio ukija ibada uje kama umeandika maswali yako, ulize maswali ya kwenu, ulize maswali ya nyumbani, ulize maswali ya everywhere, ili uweze kuona ya kwamba ni kitu gani na nini ambayo inaendelea kwa maisha yako. Tutakujibu kulingana na swali lako. Tutakuwa mimi, Bishop Maingi na watu wengine. Tutakuwa na discussion nzuri sana. Na hiyo mkutano niko na hakika itafunua watu mawazo, mtu atajua kama ni kurokwa, kama ni nini, tutakuwa tunafanya hiyo. Yako iko sawa, lakini hebu rudia. Baba yako alioa wanaume wake wawili.
Wanawake wawili, mama na step mother.
Uh-huh.
Mama ndio alikuwa wa pili.
Yes.
Sasa mama ndio wa pili, baba yangu wakati aliaga, mama akachukuliwa na brother in law, ule alikuwa mkubwa.
Or brother-in-law ya your father.
Ule alikuwa mkubwa. Sasa sisi tulizaliwa kupitia huyo brother.
Wewe huko umezaliwa?
Sikuwa nimezaliwa, hata mama alikuwa amezaa ni msichana mmoja. Na kwetu tuko wasichana watoto 8. Sasa watoto 7 tulizaliwa na huyo brother yangu.
Sio brother yako. Brother ya mama yako. Brother ya baba yako.
Hapana. Ni mtoto wa baba yangu, wa mama mkubwa.
Oh, okay. Hii ni serious. Sasa ndio tunapata very serious madhabahu. Hii ni serious, hii ni mjukuu. Yaani baba yako alioa, sio baba yako sasa, babu yako.
Ni kama babu tuseme hivi.
Ni babu yako. Kwa sababu ni babu yako sasa ndiye alioa mama yako na akazaa mtoto mmoja ambaye ndio first born wenu. Alafu wakati babu yako amekufa, mfano, akaolewa na first born ya bibi wa kwanza.
Yes.
Tuendelee.
Sasa wakati walikaa na yeye, wakakaa, wakakaa, wakakaa. Sasa sisi hao wasichana ni 6 na vijana wawili. Sisi hakuna mtu hata mmoja amekaa kwa mzee.
Na nikukate kidogo.
Tukiolewa tunatoka.
Na yule wa kwanza alisaliwa na babu yako?
Huyo ameolewa tayari, huyo ako kwa bwana yake.
Okay, endelea.
Lakini sisi hatujawahi kaa kwa mabwana zetu.
Ukiwa mmoja.
Nikiwa mmoja. Mwenye anaolewa tu anatoka. Mwenye anaolewa anatoka.
Wewe umetoka mara ngapi?
Haya. Mimi nimetoka mara moja, sijaolewa tena.
Okay.
Haya, hao brother wangu wawili wameoa karibu bibi 3. Wakioa bibi anaenda, wakioa bibi anaenda. Saa hii kila mtu ako independent, ako peke yake. Ana bibi. Haya, tukifanya kama ni biashara, tunafanya, unafanya biashara unainuka kabisa. Wakati wa kuinuka unapika mahali ambao unasema saa hii niko na pesa, niko na ng'ombe, niko na mbuzi, niko na punda, niko na kondoo. Yaani kisirani inakuja mahali hata hujui ni wapi. Hiyo inaisha kabisa. Sisi wote sasa kutoka vijana mpaka wasichana, unaishiwa, unabaki zero pile ulianza.
Kibibilia hiyo ni laana, hata maandiko yamekataa.
Hebu nikuulize sasa, unajua Bishop, unajua unahitaji kutoa solution.
Kabisa.
Unaposema laana, ngoja kidogo, ngoja, kwa sababu sasa huyu already amelaaniwa sana.
Ninaenda kutoa yes.
Unaona? Lakini yeye unaona yeye amezaa watoto na anajaribu.
Amezaa watoto. Yeah.
Kwa Biblia, maana najua ni teacher wa Biblia.
Yeah.
Kuna kitu kama hiyo imewahi patikana. Kuna watu walilala na dada zao wakazaa, walikuwa wakina
Nuhu alilala na wasichana wake, na si ati ni siri, imeandikwa kwa na wakazaa,
na wakazaa. Na wakazaa. Na watoto wakasurvive.
na hao watoto wakasurvive, lakini waliishi maisha ngumu.
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka ndio tutoe answer ya huyu, kwa nini wanaishi maisha ngumu.
Wanaishi maisha ngumu. Hiyo ni laana kulingana na maandiko, damu kuchanganyikana, hiyo hairuhusiwi. Hata kama kuna mtu uliweza kwenda ukakuta umegongana na mtu mlio damu moja, automatically inaleta curse.
Saa zingine mnipatiange nafasi nikae na nyinyi niwasaidie. Mtakuja Wednesday. Wednesday tutakuwa tunakaa ile kikao, sema kikao.
Ile ya kupatiana microphone, uliza maswali tujibu. Uliza maswali tujibu. Uliza maswali ya kichawi, uliza ya kwenu, tutakuwa mimi na Bishop Maingi na mhubiri mwingine. Tutajibu maswali kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10. Kwa hivyo kuja mapema ndio upate nafasi ya kukaa kwa hiyo kikao na kuuliza maswali.
Nyuma mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa naona mzee my dad akikuwa naenda kula chakula anaanza kumwanga chini. Sasa na sisi vile tunakuwa tunaona hiyo kitu na sisi tunaanza kufanya, hatujui maana yake. Sasa mimi ndio first born, sina bibi, nikaoa bibi, nazaa watoto watatu, tukaachana. Second brother alioa bibi, bibi yake alienda. My sister hivyo tu. Sasa ninauliza tufanye nini ama naweza kutusaidia na namna gani?
Kile unaweza kufanya ni kitu kimoja. Mungu anatafuta breadwinner na Mungu anatafuta strong man katika family. Katika family nzima Mungu atafutangi watu wengi. Anatafuta only one, either anybody one tu aweke roho yake kwake. Ndio hiyo roho ya Mungu akiweka kwako itaweza kuspread kwa the whole family. For your information ni kwamba babu yangu alikuwa mganga, na babu yangu akiwa mganga, nyanya yangu kulingana na historia, tumekaa na nyanya yangu nimemwona, kulingana na historia nyanya yangu alikataa uganga wa babu yangu, ndiye akafukuzwa kwa mboma, ndio babu yangu akaoa mke mwingine ambaye alikubali mambo ya kiganga kiganga. Baba yangu akalelewa kwa shida na mama yake kwa sababu walitolewa maana hawataki hiyo. My father ananiambianga hajawahi enda kwa mganga siku moja, licha ya kwamba baba yake alikuwa mganga. Ya pili ni kwamba mama yangu naye ametoka family ya Christianity. Sasa ikashikana namna hiyo. Baba yangu aliokolewa kwa sababu ya mama yake. Unanielewa? So ile kitu kinatakikana kwetu niliposaliwa, Mungu akachagua the strong man ambao ni mimi. Sasa mimi nikakuja kuenda against madhabahu na maroho ya babu yangu isije ikakuja kwetu na kwa area. Sema amen. Hakikisha umekuja on Wednesday by saa 4 huo umeingia. Maana saa 4:30 tutakaa kwa kikao tuendelee na imani ya kwamba mbingu itajibu kwa jina la Yesu. Zaidi ya yote ni kwamba hakikisho ni Sunday, ni Holy Communion. Wiki ijayo nitakwambia kama tutaenda mlimani, kwa sababu tutakuwa na ibada ya kugeuza kalenda ya mtu. Inua mikono yote miwili. Sema kwa jina la Yesu, siku ya Wednesday sitakosa kufika nyumba hii ili matatizo yangu yatatuliwe na nabii wa Bwana.